Yes, ratiba ya debi ya Kariakoo imeweza kutoka rasmi. Yes, Young Africans versus Simba Sports Club tunaenda kuwashuhudia Machi 1, tarehe 1 mwezi Machi mwaka 2026 tunaenda kuishuhudia Simba na Yanga. Young Africans wakiwa ndo wenyeji na wanamkaribisha Simba pale katika uwanja wa Amaan Complex Zanzibari, mechi ikichezwa majira saa 2:15. Ni mechi ambayo inasubiriwa kwa hamu kubwa sana, hasa na mashabiki wa pande zote mbili, sio Young Africans, sio Simba Sports Club. Ni kwa muda mrefu kidogo hatujaweza kuwashuhudia wawili hao wakikutana. Nakumbuka mara ya mwisho ilikuwa ni mwaka 2025 Simba na Yanga kukutana na Simba waliweza kupoteza. So tunaenda tena kuwashuhudia kwa mara nyingine tena kwa mwaka 2026, itakuwa ndo mara ya kwanza kuwashuhudia wawili hao wakikutana, Simba na Yanga, na Yanga wakiwa wenyeji pale katika uwanja wa Amaan Complex. Ni uwanja ambao haujawahi kuwa uwanja wenye wa bahati sana kwa Simba Sports Club. Kama unakumbuka, Simba Sports Club mara ya mwisho na machungu ya kupoteza fainali ya CAF Confederation Cup pale akicheza dhidi ya RS Berkane. Aliweza kupoteza katika uwanja wa Amani Zanzibar, lakini pia kuna michezo kadhaa ambayo Simba Sports Club hakufanya vizuri, aliweza kutoa sare katika uwanja wa Amaan. So ni uwanja ambao umekuwa si uwanja mzuri sana kwa Simba Sports Club, umekuwa ni uwanja ambao hauwatengenezei mazingira mazuri kwao wao kushinda kama wanavyokuwa katika uwanja maybe wa Mkapa na nini, wanakuwa na confidence zaidi, wanajihisi kama wako nyumbani, lakini wakienda Zanzibar Amaan Complex unakuwa ni uwanja ambao haujawahi kuwa na matunda mazuri sana kwa Simba Sports Club. Ndio maana Young Africans wamekuwa na confidence kubwa, wanaipromote sana hii mechi, pengine ni kuzuia stori za matokeo yao wao kushindwa kufuzu kwenda katika hatua ya robo fainali, lakini ukiangalia wana uhakika sana na huu uwanja kwa sababu ni uwanja ambao umeweza kuwasaidia sana katika michezo mingi sana ambayo wamecheza, hasa kwenye haya mashindano ya CAF wamecheza katika uwanja, sio hawajaanza leo. Ni toka zamani umekuwa ukiwasaidia sana kwenye mashindano tofauti tofauti. Wamekuwa na bahati nao, wamekuwa na bahati mbaya sana na uwanja wa Mkapa Young Africans, lakini wanapofika kwenye uwanja wa New Amaan Complex inakuwa kama ndo nyumbani wamefika. So imekuwa ni taarifa njema kwao na wanaipromoti balaa kwa sababu wanasema Simba Sports Club itaenda kupigwa kwenye uwanja wa Guantanamo Bay. So unajua Guantanamo Bay ni moja ya gereza noma sana ambayo inasifika yani ukiingia hutoki, hatoki mtu humo. So Ally Kamwe aliongea sana baada ya kushindwa kufuzu katika kwenda katika hatua robo fainali ya CAF Champions League, akamwambia nyie chekeni sana, lakini sisi tunawasubiri Guantanamo Bay katika mchezo wa Machi 1 wa debi ya Kariakoo. So ni sehemu ambayo si Young Africans wanaikubali sana, wanaiamini inaweza kuwapa matokeo, lakini kwenye mpira wa miguu siku zote hakuna kitu kinaitwa bahati, hatuamini katika bahati. Kwenye mpira wa miguu tunaamini dakika 90 zinaweza kuamua nani ni nani, sio uwanja kwamba unaweza kuamua nani ni nani, japo history huwa hazidanganyi, history never lie sometimes, lakini mpira unadunda, mpira ni dakika 90. Ukiangalia, ukizingatia timu zote hizi mbili zimeweza kufanya usajili, angalia sajili za Young Africans, muangalie mtu kama Depu anafanya mabala makubwa sana katika kikosi cha Young Africans, amefunga magoli mengi ndani ya mechi chache. Ni moja ya sajili ambayo imeng'aa sana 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 katika kikosi cha klabu Young Africans. Kuna mtu kama Allan Okello, kuna sajili kadha wa kadha ambazo Young Africans wameweza kuzifanya katika dirisha hili dogo la usajili. Lakini upande wa pili wa Simba Sports Club wanazo sajili hatari, wamefanya sajili nyingi sana, karibu sajili 7 kwenye dirisha dogo la usajili, wakiweza kuwaachia wachezaji kama akina Kibu Denis, wamemwachia Jean Charles Ahoua, wamemwachia mchezaji kama Joshua Mutale, wachezaji wengi kweli kweli, na wameweza kushusha vifaa vipya akiwepo golikipa mpya. Angalia jamaa wa kuitwa Libasse Gana Gueye, mmoja wa wachezaji hatari akiwa na magoli 2 mpaka sasa na tuzo 2 za man of the match katika ligi kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League. Mwangalie Anicet Oura, mmoja wa wachezaji noma sana na assist, amefunga pia kwenye CAF Champions League. Ni mmoja wa wachezaji ambao wana balaa kweli kweli.
Wana balaa katika miguu yao, wameshaonesha matunda, wameshaonesha ni kitu gani ambacho wanacho miguuni mwao. So ni jambo fulani hivi ambalo linawapa matumaini makubwa Simba Sports Club, wakiamini hii debi ya Kariakoo wanaweza kufanya chochote kinaweza kutokea, wanaweza kufanya maajabu yoyote, kwa sababu wanaamini usajili walioufanya katika dirisha dogo la usajili ni usajili noma sana. Kuna wachezaji wengi ambao hawajawahi kucheza debi ya Kariakoo kwa Young Africans, lakini pia kwa Simba Sports Club. So tutaenda kuangalia testi mpya. Ni mechi ambayo hata mimi binafsi naisubiri kwa hamu kubwa ili niweze kuangalia, kwa sababu kipimo halisi cha Young Africans katika ligi kuu ya Tanzania bara na kipimo halisi cha Simba Sports Club katika ligi kuu ya Tanzania bara ni mechi kama hii ya debi ya Kariakoo. Ukiachana na debi ya Kariakoo, kuna debi ya Dar es Salaam. Mzizima Derby, Simba Sports Club dhidi ya Azam ama Young Africans dhidi ya Azam. Ni mechi ambazo zinakuwa na intensity kubwa sana ukilinganisha na michezo mingine. So hii ni mechi ambayo imeweza kubeba majibu mengi sana. Ni mechi ambayo Simba itambe vipi, Yanga itambe vipi, bila kumfunga Yanga, Simba bila kumfunga Yanga, Yanga bila kumfunga Simba, bado inaonekana ni timu ya kawaida. Yaani ni mara mia mtu akose ubingwa, lakini anapokuja kwenye swala la kucheza debi aweze kushinda debi. By the way, hizi mechi huwa zinatumika pia kuweza kuamua bingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Akipoteza Simba naanza kuamini kwamba Simba huu msimu kuna namna hawezi kuchukua kombe. Yanga pia akipoteza unaanza kuhisi kapoteza huu mchezo, sioni kama kuna possibility ya yeye kuweza kuchukua ubingwa this season. So ni mechi ambayo inabeba hatima ya watu wengi, ni mechi ambayo imefukuzisha makocha wengi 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 sana, sio kwa Yanga, sio kwa Simba. Kocha anapopoteza mchezo wa debi inakuwa ni tiketi ya kuondoka sometimes. So ni mechi ambayo inabeba high intensity, imebeba intensity kubwa sana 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 kwa pande zote mbili, si kwa Simba wala si kwa Young Africans. Young Africans watakuwa wenyeji, lakini pressure itakuwa kubwa pia. Simba pia pressure itakuwa kubwa sana, kwa sababu kwanza wao wanaingia katika huu mchezo wakiwa na kumbukumbu mbaya za kupoteza mara nyingi sana dhidi ya Young Africans. Wamepoteza kwa muda mrefu sasa. Sasa hivi wakiingia katika huu mchezo wanaenda kutafuta namna gani wanaenda kulipiza visasi kwa Young Africans, huku Young Africans wakiingia kutaka kujaribu kuandika rekodi nyingine ya kumfunga tena Simba Sports Club kwa mara nyingi zaidi. So ni mechi ambayo ukiitazama unaona ni vita kuanzia nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja. Let's wait and see. Machi 1, Machi mosi sio mbali. Tushuhudie nani amefanya usajili wa kutosha, nani kazingua katika dirisha la usajili, ni nani ana mwelekeo mzuri wa kuweza kuchukua kombe la ligi kuu ya Tanzania bara NBC Premier League kati ya Simba na Yanga. Ni nani ambaye ana mwenendo mzuri, nani ambaye alitolewa kwa bahati mbaya katika CAF Champions League na nani ambaye alitolewa kwa makusudi katika CAF Champions League. Ipi timu mbovu, ipi timu bora itaweza kujulikana siku ya tarehe 1 mwezi Machi 2026 pale Zanzibar katika uwanja wa Amaan Complex. Young Africans wanauita Guantanamo Bay. Bana. This is Super 12 ya Dino Television. Nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, gusa kitufe kilichoandikwa subscribe hapo ili wa kwanza kupata update story zote za kimichezo kutoka kwetu. Asante kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Dennis Denominator.